Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Muttalib katika uhai wake, jambo la kwanza, wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hajazaliwa, ni matukio mawili. Tukio la kuchimba, kufukua Zamzam, maji ya Zamzam, sababu ilifika pahala maji ya Zamzam yalifukiwa, kisima kile kilifukiwa, wakatumbukiza mle vitu vya ajabu ajabu ambavyo amevieleza hapa Sheikh Mubarakfuri. Ikawa Abdul Muttalib amefanya kazi hiyo. Jambo la pili ni tukio la tembo, tukio la tembo, kisa cha Ashabul Fil. Kwanza Mubarakfuri anasema wa min ahammi ma waqa li Abdul Muttalib min umuri albaiti shay'ani, katika mambo muhimu yaliyomtokea Abdul Muttalib katika historia ni mambo mawili. Kwanza, kukifukua upya kisima cha Zamzam na tukio la tembo. Anasema annahu umira fil manami, Abdul Muttalib alioteshwa usingizini, bihafri Zamzam, akaoteshwa usingizini, nenda kafukue kisima cha Zamzam. Wa usifa lahu mawdhi'uha, akaambiwa kisima chenyewe kipo pahala fulani pale pale Maka. Faqama yahfiru, akaanza kukifukua kile kisima. Kilikuwepo lakini kilifukiwa na Bani Jarah au Jurhum au Jarahim. Ukisimama leo pale, kwa wale ambao mtakwenda haji au utakwenda umra, chukua ramani inayokupa hiyo, mlango wa Al-Kaaba ambao umetengenezwa kwa dhahabu tupu, ile ni dhahabu tupu tupu tupu. Ule mlango, toka pale kwenye mlango rudi nyuma kama mita 15 upande wako unapokuwa unatufu, ima kile kisima kitakuwa kushoto kwako mwa Al-Kaaba ama kitakuwa kulia kwako. Sasa opposite na mlango wa Al-Kaaba kwa mita 10, baada ya kuwa mmeshatoka pale Hajarul Aswad, jaribu kuangalia chini. Mara nyingi ninapokwenda na mahujaji huwa napenda niwaoneshe, naambia jamani, tutafika pahala fulani, naomba muwe makini, sababu hamtaki kusimama haraka, kwa sababu kuna wengine wanakuja wanapita pale pale katika tawafu na hamtaki kuwachelewesha watu. Sasa kuna wengine wanakuwa wako mbali na ibada na dua, mpaka anakuja kushtuka, mshafika pale, kisima mmekiacha hapa. Sasa leo kesho umekwenda, na wale ambao watakaokuwa wananiangalia kupitia Darsa TV, ni kwamba opposite na mlango wa Al-Kaaba, njoo nyuma, yani mlango wa Al-Kaaba mita 10, mita 10 chini utakuta kama vile kuna kifuniko fulani, kama sehemu ya pamefunikwa hivi na tiles, na pana vyuma pembeni kama vya shaba, vya rangi ya dhahabu dhahabu vile. Si dhahabu yenyewe, isipokuwa ni vile vyuma tu ambavyo vinakuwa vimewekwa rangi ya dhahabu. Sasa pale ndipo kipo kile kisima. Mwaka 91 wakati nimekwenda Madina kusoma, wakati wa haji, hija yangu ya kwanza 92, ile sehemu ilikuwa kuna mlango wa kuingilia ndani kwenda chini kwenye kisima, na kule chini underground kulikuwa kumewekwa sehemu za kunywea maji. Kulikuwa kuna vikombe vile vya chuma vimefungwa minyororo. Unajua binadamu bila kufanya hivyo unaweza kumkuta mtu anaondoka na kikombe. Sasa vimefungwa minyororo. Basi kule chini tulikuwa tunakwenda tunakunywa maji ya Zamzam. Tumekwenda tumekunywa maji ya Zamzam. Lakini kwa sasa hivi hamna. Pameshazibwa. Pameshazibwa kabisa, wala huwezi kusogelea. Wala hupaoni, kwa hiyo mnapita chini. Lakini kisima kipo underground. Na kutoka pale kwenye kile kisima imewekwa pipe. Pipe kubwa mno. Kama kutoka hapa na kwenda pale hapa kwa Dula, Maanake ndio karibu na nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni zaidi ya pale. Kama hapa kuna msikiti fulani huko pale, kulikuwepo kuna kijimsikiti kimoja hapo chini hapo bondeni. Siku hizi kile kijimsikiti hakipo kutokana na mafuriko. Basi imewekwa pipe ya maji ya Zamzam moja kwa moja imekwenda kuwekwa nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale watu wanachota maji masaa 24 bure. Mwingine anakwenda na madumu, anakwenda na sijui ndoo zile za plastiki, anajaza maji ya Zamzam. Almuhimu tu atapata tabu yeye, na pale akitoka pale anaweka, kwa sababu kuna kituo cha gari. Kuna kituo cha gari pale karibu na nyumbani kwao Mtume kinaitwa Mahbasul Jinni, gereza la majini. Ni jina tu, sio kwamba kulikuwa kuna gereza la majini, ni jina tu, sawa. Kama vile unaweza kukuta pahala pameandikwa manyaunyau. Je, kulikuwa na manyaunyau? Ni jina tu, sawa. Sasa pale kuna magari wakati mwingine yanaruhusiwa, watu wanachukua maji, la sivyo mtu anarudi huku juu kama anakwenda Hajun au Mi'lat alikozikwa Mama Khadija radhiallahu anha, ndiko anakotokea. Sasa pale pahala kisima, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameoneshwa nani, mzee Abdul Muttalib, akaambiwa achimbe. Asema fawajada fihi al-ashya allati dafanaha al-jarahima hina laja'u ila al-jala, akakuta katika kisima kile cha Zamzam hawa Jarahima ambao ni wakwe zake Ismail. Ismaili mkewe wa kwanza, yule ambaye mzee Ibrahim alipokuja akamwambia, vipi ubana, ajambo ajambo, yuko wapi? Sema ametoka. Mnaishi vipi? Yule mama hakumjua kama ni mkwewe, ambia tunaishi kwa shida, dhiki, tabu, hivi na hivi. Akamwambia basi akija mumeo mwambie kizingiti cha mlango hakifai, akibadilishe. Na yule naye alipokuja mme, kawaida kwa wale ambao walioa, ukifika nyumbani baada ya kusalimia nini, vipi, salama salama, kuna habari yoyote? Amekuja wageni ama hakuna habari yoyote, basi mnaendelea mambo mengine pale nyumbani. Ismaili akauliza, vipi, kuna mtu kaja? Ismaili alikuwa anapenda sana kwenda kuwinda maeneo ya Muzdalifa kule Mina na Arafat. Akaambia amekuja baba mmoja mtu mzima. Yuko vipi? Yupo hivi. Alivyomweleza Ismaili akaona kama ni baba yake. Akaambia ameacha ujumbe wote. Anasema amekuuliza amesemaje? Anasema tunaishi vipi? Nimemwambia hali zetu ndio hivyo hivyo tena, wewe uhangaike ndio tupate kitoweo. Kwa hiyo ameniambia utakaporudi, akakwambiaje? Sema ukirudi, ameniambia hichi kizingiti cha mlango wako kimeoza, kirekebishe. Ismail akamwambia huyu ni babangu, ameniambia nikuache wewe, mke wewe hufai. Unazungumzaje habari za siri za ndani na mtu ambaye humjui? Yule ni babangu. Akampiga talaka, akaachana naye. Walikuwa wakwe zake Jurhum, na hao ndio waliomfundisha lugha ya Kiarabu kutoka Yaman. Na wale sababu ya kuishi pale katika misafara yao ilikuwa pale wanapita, palikuwa hapana asili ndege kutuatua. Sasa katika kupita kurudi katika misafara yao wakakuta ndege wanatua kwa wingi sana. Kwenda kukuta pale wakamkuta mama na mwanae, wakakuta maji mengi ndio Zamzam. Akamwambia tunaweza kukaa hapa? Akamwambia kaeni. Haya, na sisi tuishi. Asema mtaishi hapa. Kwa hiyo wakaamua kuishi pale. Ismail ndio akaozeshwa mtoto pale wa Kijurhum, na ndio akamfundisha lugha ya Kiarabu, kwa sababu Ibrahim yeye kwao ni Iraq, katika mji wa Uru ndiko alikotokea, na lugha yake ni Kiibrania, sio Kiarabu. Sawa. Sasa akawa amekuta vitu mle ndani, akawa amevitoa. Sasa kisima cha Zamzam kilipokuwa kimeanza kutoa maji, Quraish nazaat Quraish Abd al-Muttalib, wakaanza kumgombeza, wakaambia bana, hicho kisima ni chetu sote. Abdul Muttalib akamwambia mimi ndio nimeelekezwa katika ndoto nichimbe. Wakati wa Mtume hajazaliwa sallallahu alaihi wasallam. Waqalu lahu, akamwambia ashirikna, tushirikishe na sisi tuwe wenza katika hicho. Akamwambia ma ana bifailin, siwezi kufanya hivyo. Hadha amrun khussistu bihi, hili ni jambo ambalo nimechaguliwa mimi, nimehusishwa na. Falam yatrukuhu hatta kharaju bihi lilmuhakama, wakamwambia bana, hatukubaliani, wewe ndio usimamie kisima cha Zamzam. Mpaka wakaenda kuhukumiana ila kahinati Bani Saad Hudhaim, mpaka wakaenda kwa mganga, wakaenda kwa fundi katika ukoo wa Bani Saad, alikuwa anaitwa Hudhaim, Alikuwa anaitwa Hudhaim. Wakamwambia, bwana, sisi tumekuja hapa, huyu bwana anadai kwamba kaoteshwa hichi kisima cha Zamzam, yeye ndio atasimamia, wakati na sisi ni Makureishi wenzake, haiwezekani. Wakanat bi ashrafi Sham, falamma kanu fi tariq, wakawa wanaondoka sasa Maka wanakwenda Sham, wanakwenda Sham. Walipokuwa wanakwenda Sham, wanafida alma, maji yakaisha njiani, kwa sababu walikuwa ni mbali. Saka Allahu Abdul Muttalib matara, Mwenyezi Mungu akateremsha mvua, ikawa inanyesha mvua pale pale alipo Abdul Muttalib. Walipo wenzake mvua hainyeshi. Abdul Muttalib akakinga maji. Walam yanzil alaihim qatra, wale jamaa hawakuteremkiwa na tone lolote. Faarifu takhsisa Abdul Muttalib bizamzam, wakajua huyu bana mvua inanyesha. Kwa nini inanyesha? Akisogea mbele inanyesha pale, sisi tukisogea inakata. Farajau, wakarudi, wasema bwana, Zamzam ni yako. Wa hinaidhin nadhara Abdul Muttalib. Abdul Muttalib baada ya kushinda ile kesi, Mwenyezi Mungu alimletea kama vile ushindi. Nadhara, akaweka nadhiri, la in atahu Allahu asharata abna, akasema e Mungu, ukinijalia kupata watoto 10 wa kiume, midume 10 ya kiume, wabalaghuhu an yamnau, na wakafikia pahala nikitaka kupigwa watanitetea, la yanharanna ahadahum inda alkaaba, ukinipa watoto 10 basi nitamchukua mmoja niende nikamchinje pale mbele ya Alkaaba kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hiki alichonifanyia. Wakawa wamefikia hapo, ikawa ndio ameweka nadhiri katika kumchinja, amchinje nani? Baba yake Mtume. Kila akiweka, akipiga kura inamwangukia baba yake Mtume Abdallah. Kila akiweka inamwangukia Abdallah, kila akiweka inamwangukia Abdallah. Hatimaye ikawa Abdul Muttalib, ikawa ndio pale. Tusimame kwa hapa, insha Allah kesho tutakuja kumalizia. Kama nilivyosema, mwezi wa mfungo 6 si sahihi ukaondoka bila kumtaja Habibullah alayhi salatu wassalam, sio sahihi bila kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio sahihi. Hakuna kiumbe bora duniani kama Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakuna jina tamu duniani kama Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakuna mwanadamu mwema bora mtukufu aziz kama Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuwa uwavyo, kuwa uwavyo, uwe na heshima yako, uwe na kiki dunia nzima, huwezi kumfikia Rasulullah alayhi salatu wassalam, alayhi salatu wassalam. Rasulullah, ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ama wa ali Muhammad, Allah anakuswalia mara 10. Aya, wewe mtaje mchezaji wako wa Man U au Liverpool, mtaje mchezaji wako wa Simba au Yanga. Sana unaingiza harufu ya panya tu kinywani, unakuwa kama umekula panya. Mtaje Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ndio maana huwa napenda kuwashauri watu, siku yoyote Mungu amekujalia umepata mtoto wa kiume, tafadhali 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 anza na Muhammad. Jina zuri sana, sio Mudi au Mamadi au Muhammad, Muhammad alayhi salam. Na ukienda kule NIDA waambie watu wa Rita, vizazi na vifo, mwanangu anaitwa Muhammad, waandikie, wasije wakaandika Muhammad. Our prophet, mtume wetu sio Muhammad, ni Muhammad. Na jina la mtume ili ulitaje lazima uweke asali samli hapa. Hivi Sheikh Habibi huwezi kulitaja, wasema Muhammad, Muhammad, sio Muhammad, sema Muhammad alayhi salam. Angalia linavyoteleza Muhammad. Hayo majina mengine yatakuja ukitaka kumwita Mwamisa, Kandoro, Hamisi, Rashidi, Cha usiku, Havijawa, Mwayaunga, Havintishi, sawa. Lakini jina zuri la kiume kabla ya mitume wote ni nani? Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa ukiwa na Muhammad alafu mle ndani ikawa kuna majina ya masahaba tu wa kiume na wa kike, raha tupu. Sikatazi umwite Mwayaunga, sawa, Mwajuma, Mwanaisha, Masiti, sikatazi, lakini anza na jina gani? Muhammad alayhi salatu wassalam. Hapo ndio baada ya hapo watafute masahaba.
Ndugu zangu, niwaambieni, mimi napenda nijulikane msimamo wangu. Wallahi ninasema, na apa wallahi, na apa wallahi, na apa wallahi, na apa wallahi, Allah awe shahidi. Wallahi ukimtukana mtume, ukamchezea mtume, kama nikikupatia timing na kuondoa, wallahi na apa. Huwezi kumtukana Rasulullah, tupo hai. Ukimtukana mtume wa Mwenyezi Mungu live, ukaonywa hukusikia, watu wanakufanyia usiku, lazima wakuondoe. Na kama utaona kama haya nimesema labda nahamasisha mtu kuua, shauri zako. Hawezi kutukanwa Habibullah tukakaa kimya. Bwana acha, ifai. Hivi kuna mtu anaweza akamthubutu kumtukana rais? Na ukikamatwa hata Google akiulizwa jamaa yuko wapi, Google atakwambia mimi mwenyewe sijui. Si ndio? Kuna watu wamepotea mpaka sasa hivi hawajulikani, akhera hawapo na duniani hawapo. Ni kweli si kweli? Waliwataja watu tu. Je, Muhammad alayhi salatu wassalam, niwaelezeni kisa kimoja au viwili nimalize. Siku moja Mtume anasema, hadithun sahih, inni la a'rifu hajaran bi Makka, mimi kuna jiwe nalijua Makka, kana yusallimu alayya, lilikuwa likinitolea salamu kabla an ub'atha, kabla sijapewa utume. Mtume akipita tu pale hajapewa utume, salamu alayka ya Rasulallah, jiwe hilo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Tumeelewana ndugu zangu? Siku moja, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Leo kesho nenda Maka. Ukienda Maka kautafute msikiti unaitwa Masjidu Shajara. Masjidu Shajara ule unaitwa msikiti mti. Kwa nini? Hadithun sahih. Siku moja Mtume ana huzuni sana, yupo pale, akateremka Jibril akamwambia, ya Muhammad, e Muhammad, mali araka hazina, mbona unaonekana una simanzi simanzi, vipi? Akamwambia, haula, hawa jamaa hawataki kuniamini, hawa watu wa Makka, kwamba mimi ni mtu, wanadhani haya ni yangu. Jibril akamwambia, ala uriaka aya, nisikuonyeshe dalili kwamba wewe ni mtume, kwamba unayosema sio yako. Akaambia, ud'u tilka shajara. Mtume alikuwa amekaa kama hapa. Akaambia, ud'u tilka shajara, uite ule mti pale, kama pale kwenye nyumba. Mtume akaambia, ayatuha shajara, wewe mti, taali, njoo. Faqtalaat shajara, mti ukang'oka, bijudhuriha wa uruqiha, ukang'oka na mizizi na matawi. Ulipofika mbele ya Rasulullah, mti ukasimama. Mti akaambia, ayatuha shajara man ana, mimi ni nani? Mti ukasema anta Rasulullah. Mti ukasema anta Rasulullah. Halafu ukasema mti, wa ana, na mimi mti, ashhadu annaka Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ule mti ukarudi pale ulipokuwa. Na wallahi nikwambieni, pana msikiti umejengwa pale. Wallahi upo msikiti, upo msikiti. Unaona? Jamaa kaweka mzigo hapa. Unasikia? Upo msikiti, mimi nitakupeleka. Sioni mimi fahari. Sio kwenda wapi dunia gani, sio kwenda wapi dunia gani. Mimi katika moja ya fahari zangu, wallahi naapa mara tatu, Alhabib, nimeshaingia nyumbani alikozaliwa Mtume mara tatu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.